And I'm really, really happy.
Naam, na hii leo ilikuwa ni mashindano yale mchujo wa mashindano ya kitaifa kwa kile kitengo cha wanajeshi wa KDF ama wa ulinzi, na upinzani mkali ulishuhudiwa miongoni mwa wanariadha tajika kama anavyotuarifu Jeff Mogire.
Vitengo mbalimbali kwenye idara ya jeshi vilitangamana kwenye mashindano ya jeshi ya mbio za nyika mjini Thika, kaunti ya Kiambu, yakiwa ni mashindano ya ubabe na kutoa ubingwa wa kitaifa katika idara ya jeshi. Kitengo cha kilomita 10 wanawake, Sheila Chepkirui aliukata utepe baada ya dakika 33 na sekunda 55 kutoa ubingwa huo. Perine Nkapi alimaliza nafasi ya pili huku mwenzake Irene Kamais akimaliza watatu.
Competition ilikuwa ngumu, ni vile tu kiki ya mwisho ndio ilitusaidia. Kufika lap ya mwisho tulikuwa watatu, lakini ni kung'ang'ana tu.
Katika mbio za wanaume kivumbi kilishuhudiwa huku wanariadha wakistahimili manyunyu ya mvua na kibaridi. Kibiwott Kandie aliukata utepe baada ya dakika 28 sekunde 59 huku Alfred Barkach akimaliza nafasi ya pili. Phineas Kipleting alimaliza nafasi ya tatu.
Na niko na furaha sana kwa kuwa mshindi kwa sababu nilikuwa nimejitayarisha ya kutosha. Sasa singeweza kuachilia mtu mwingine ashinde juu mimi mwenyewe kulingana na ile mazoezi nimefanya ilikuwa inatosha nikuwe mshindi wa leo.
Kwenye mashindano ya kilomita 2 timu ya jeshi la wanahewa la Nanyuki limetoa ushindi wa mbio hizo huku wahandisi wa Thika wakimaliza kwenye nafasi ya pili. Jeshi la wanahewa la Moi limemaliza katika nafasi ya tatu. Washindi wa mbio za leo watawakilisha idara ya jeshi kwenye mbio za nyika za kitaifa. Jeff Mogire, KTN News kutoka mjini Thika.
Ati?